Naitwa Maxwell Otieno. I'm a jack of all trades. Saa zingine nitapata nikifanya lifeguard, nikiitwa na ma swimming pools niende nifanye lifeguard. Nikiitwa na hizi swimming pool, hizi facilities ziko na swimming pool, naenda nafanya lifeguard. Saa zingine nitafanya nini? Nafanya bracelet. Na make bracelet time yenye niko free. Pia nafanya delivery za cakes. Naweza sema ni well-being ya msee yangu kama mimi sasa vile na cope na maisha. Healthy iko, is it healthy? No, yeah. Haijakuwa rahisi. Naweza sema kwanza na hii COVID nimekuwa na shida na hawa mapolisi na story ya mask. Napata time fulani nilikuwanga nikitembea mask ikateremka tu kidogo tu, ile kurudisha mimi nilikuwa nishashikwa, na obvious ukishashikwa umefungwa hauwezi toka hapo bure. Saa 1000 bob imeenda hivyo, na ilikuwa ufanyie biashara ingine, unapata umeenda unalipa ndo usikae kwa cell. Na ilikuwa na weekend, napiga hesabu ka Friday, Saturday, Sunday, Monday ndo utolewe huko na uko na other businesses to do. Ilinisumbua, nilikuwa nasikia hiyo uchungu, hiyo pesa yangu imeenda bure, una imagine. Si ati sina mask, nilikuwa na imeteremka tu kidogo juu nilikuwa naongea. Na hawezi taka kusikia, unamwambia uko na mahali unafaa uende important. Nakwambia hata huko mbele unaenda utasikizwa tu. Na kusikizwa huko mbele ni pesa, hakuna kitu ingine. Sijakaa na watu sana, unajua saa zingine naprefanga kukaa alone, kusikiza tu muziki and listening. Unajua mimi niko na shida zangu tena nikianza kujiongeza za wengine na I find difficult. Sasa naonanga na hizi zangu zimenitosha, acha niende nisikize wimbo kidogo. Swimming ni therapy kivyake. Unaona the moment umechukua mind yako una swim ama unafundishana, una get to sahau hizi all you are going with. Nimesaidika vizuri sana. Naweza sema ilikuwa inanitoa kwa hiyo nini, hiyo space ya kukaa peke yangu. Ni unajua nikikaa na watu tuna interact, tunacheka na so unapata siku imeisha huja think of negative thing, unaona. Kitu naweza waambia ni wa find a place to dump their issues. Unaona the moment unakosa place ya kudump your issue, ina accumulate na unapata ndo mtu anakufind depression. Depression ndio ilifanya akasijui aka commit suicide, kitu kaa hiyo juu alikuwa na kitu inamsumbua but mali angeenda idump alikosa. Juu the moment umedump unasikianga ka relief fulani.